Bwana Yesu asifiwe sana. Karibu katika maombi ya usiku wa leo saa 9 yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitasoma katika kitabu cha Ayubu. Tutapata prayer point yetu ambayo Bwana anataka tuiombee wakati huu wa saa 9. Kitabu cha Ayubu sura ya 42 na ule mstari wa 12. Maandiko yanasema, basi hivyo Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Basi Bwana akaubarikia huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Ukiendelea kusoma hapo utakuta maandiko yanaeleza juu ya alivyopata maradufu kuliko vile alivyovipoteza. Halafu pia tunaona vilivyokuja mara ya pili ambavyo Mungu alivibariki katika mwisho wake vilikuwa ni vizuri kuliko hivyo vilivyokuwepo mwanzo. Tunaona maandiko yanasema mstari ule wa 15 anasema katika nchi hiyo yote hawakuwapo wanawake waliokuwa wazuri kama hao wana wa Ayubu. Hao wana wa Ayubu. Na baba yao akawapa urithi kati ya ndugu zao wana waume. Kwa tunaona kwamba Mungu aliubariki mwisho wa Ayubu. Tunaelewa mapito ambayo Ayubu aliyapitia. Alipoteza, lakini kipindi amevipoteza hivyo vitu, ukisoma huku mwishoni tunaona Mungu aliubariki ule mwisho wa Ayubu. Halafu ukawa na mafanikio makubwa kuliko ule wa mwanzo, ama kuliko yale mafanikio ya mwanzo. Aliwapoteza watoto, lakini akawapata watoto wazuri ambao hakupata kuwapo mwanamke mzuri kama watoto wa Ayubu, wale ambao aliwapata mwishoni. Lakini pia tunaona Mungu hakumwacha hata ya Ayubu, alimpa tena kuishi. Ukisoma ule mstari wa 16 anasema, kisha baada ya mambo hayo Ayubu akaishi miaka 140, naye akawaona wanawe na wana wa wanawe hata kizazi vinne, hata vizazi vinne. Basi Ayubu akafa mzee sana, mwenye kujawa na siku. Tunaona Mungu aliubariki mwisho wa Ayubu. Chanzo ni baraka za mwisho ambazo tutaenda kuziomba, ambazo zilimfanya Ayubu apate vingi kuliko vya mwanzo, apate vilivyo bora kuliko vya mwanzo, lakini apate kuishi. Pata picha, baada ya mapito yote yale Ayubu aliyoyapitia, akaja akaishi tena miaka 140. Yaani baada ya mapito ambayo Mungu amekupitisha, Mungu anaenda kukupa miaka mingi ya kuishi. Sababu mtu mwingine anasema hivi, kama mapito haya ya umaskini niliyopitia kwa miaka 35, kwa miaka 40, kwa miaka 50, hivi hata Mungu akinibariki leo nitafaidi kweli? Kuna package ya Mungu ambayo Mungu akitaka kumbariki mtu huwa anamuongezea tena na miaka, na anaviona vitu vizuri kuliko vile ambavyo alivipoteza. Najua kabisa yamkini naongea na mtu ambaye amepoteza vitu vilikuwepo vikapotea. Nataka nikuhakikishie Bwana anaenda kuubariki mwisho wako. Lakini yamkini naongea na mtu ambaye mpaka vinavyoongea hajapata chochote. Na muda mwingine umekata tamaa kuona kama unaelekea mwisho. Sikiliza nikuambie kitu ambacho Mungu anaenda kukifanya. Huo mwisho wako ambao unadhani unauelekea ndio mwanzo wa baraka zako. Nataka tuende mbele za Bwana tumwambie Mungu, mwisho wetu ambao tunahesabia kwamba ni leo uwe ndio mwanzo wa baraka zangu. Nione vilivyo vizuri kuliko vya mwanzo. Nione vizuri kuliko nilivyotamani mwanzo. Lakini nipate vilivyo bora zaidi. Na zaidi ya yote, nipe miaka, nipe kuishi. Ndio package ambayo tumeisoma hapo. Tumeisoma hapo Mungu alichokifanya kwa Ayubu baada ya kuwa amempitisha kwenye mapito. Ninajua hata wewe umepita kwenye mapito mengi sana. Naweza nikawa naongea na mtu amepita kwenye mapito ya uchumi. Hali yake ya uchumi anaelewa vile alivyopita kwenye mapito. Kuna mwingine amkini naongea hapa amepitia kwenye mapito ya afya. Ametembea kwenye hofu, madaktari wameshamtisha mpaka amechanganyikiwa. Ni mapito hayo. Lakini mwingine anaweza kama amepitia kwenye mapito ya mahusiano, ndoa yake, mahusiano yake ya uchumba, Yamekuwa ni changamoto sana. Jana nilikuwa na mzigo mkubwa sana, namuombea mtoto wangu mmoja ambaye mchumba wake amemwambia kwamba anataka kumuoa. Wameshamaliza na kila kitu. Wiki hii ndio itakiwa iwe ni siku ya harusi. Na hadi mavazi ya ndoa, yale mavazi, zile shela zimeshatengenezwa. Halafu mume amesema hataki tena, amegairi. Pata picha, anasema ukumbi tumeshalipia, kamati, yani hata kamati haijui ya kwamba kagairi. Mama yule binti analia, amekuja jana, amekuja na mavazi, zile shela za baba amezishika kwenye mfuko, anatembea kwa mguu kama amechanganyikiwa. Anamwambia baba, ninaomba neno lako moja tu, neno lako moja tu. Nikaomba naye pale, lakini leo asubuhi tena nina assignment naye. Leo asubuhi nina maombi naye. Lakini najaribu kuangalia mapito ambayo watu wanaweza wakawa wanayapitia. Lakini huyu binti yeye anachanganyikiwa, mimi naye omba sichanganyikiwi, kwa sababu ninajua mwisho ulio mwema kwenye maisha yake. Najua mwisho ulio mwema kwenye maisha yake. Kwa hiyo nataka nikwambie tu kitu kimoja. Yamkini unaweza ukawa ulipitia mapito ama uko kwenye mapito. Lakini maombi haya saa 9 tunaenda kutangaza mwisho mwema. Mwisho mwema, baraka za mwisho. Tunaona maandiko yanasema basi hivyo Bwana akambariki, akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Tunataka, mimi najua kila mmoja ana mwanzo wake. Hata mimi nina mwanzo na wewe unayenisikia una mwanzo. Kuna siku ulizaliwa, kuna siku ulimaliza shule, kuna siku uliendelea na maisha, kuna siku ulioa ama ukaolewa, kuna mwanzo ulianza. Lakini tunaona Mungu anaubariki mwisho wa Ayubu. Maana yake ni nini? Mimi na wewe bado tunaweza tukamwambia Bwana, tunaomba ubariki mwisho wetu. Maana yake nini? Aanze kutupa maisha mapya ya baraka. Tuanze kutembea kwenye mafanikio. Tuanze kuona neema ambayo haijawahi tokea kwenye huu mwisho wetu. Mwisho wetu. Unaposikia mwisho wa Ayubu haimaanishi kwamba ndio kufa kwake. Unamnake mtu mwingine anaweza nikawa naongea sasa, hey, tunaanza kutabiriana kufa. Siongelei mwisho wa maisha. Ninaongelea mwisho, baraka za mwisho, yani mwanzo wa mafanikio baada ya mapito. Ndio maana ya baraka za mwisho, mwanzo wa mafanikio baada ya mapito. Basi hiyo Bwana akambariki, akaubariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Maana yake nini? Maisha baada ya mapito. Kama ulipitia mapito fulani, ninayo maombi yako leo. Kama upo kwenye mapito fulani, Bwana amenituma usiku wa saa 9 huu, ninayo maombi yako leo. Na jambo kubwa ambalo Mungu amenipa ni kwenda kuubariki huo mwisho wako ili uanze mwanzo wa mafanikio. Huo mwisho, maisha ya mwisho, ama utukufu wa mwisho, ama baraka za mwisho. Mungu alipobariki mwisho wa huyo Ayubu, inamaanisha alianzisha maisha mapya baada ya mapito. Nataka nitamke neno kwa ajili ya maisha yako baada ya mapito. Yamkini umepitia changamoto nyingi. Yamkini umepitia kukosa kazi, umepitia kukosa mtaji, umepitia kukosa ndoa, umepitia kukosa watoto. Yote hiyo ni mapito, lakini katika mapito unayoona unayapitia, upo mwisho, upo mwisho na upo mwanzo tena wa maisha baada ya mapito. Nataka niende mbele za Bwana niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, we Mungu umesema ya kwamba ulibariki huo mwisho wa Ayubu zaidi ya mwanzo wake. Mungu uliye hai, ninatamka neema. Anajua mtoto wako anayenisikia amepitia mapito mbalimbali. Yamkini yupo aliyepitia mapito ya ndoa, e Bwana. Yamkini yupo aliyepitia mapito ya uchumi. Yamkini yupo anayepitia mapito ya afya. We Mungu umesema nami ya kwamba unaenda kubariki huo mwisho wa mtoto wako huyu. Mungu uliye hai, ninatangaza mwisho wa mapito ya mtoto wako huyu, e Bwana, ukampe baraka za kuzidi sana, ukaubariki huo mwisho wa mtoto wako huyu, e Bwana, anapoenda kuanza maisha mapya baada ya kupitishwa. Mungu uliye hai, ninaomba ukaubariki mwisho wake.
Mungu aliye hai, ninaomba maombi ya kubariki mwisho wa mtoto wako huyu. Amepitia mapito ambayo yamemtesa kwa muda mrefu. Amepitia hali ya kukata tamaa, amepitia hali ya kutokuolewa, hali ya kutokuoa, amepitia hali ya kutokuwa na watoto, amepitia hali ya kutokuwa na fedha, amepitia madeni. Mungu aliye hai, yana mwisho, ni mapito, kama ambavyo Ayubu alifika mwisho na mwisho ukaubariki ule mwisho wake na kumpeleka kwenye viwango bora. Mungu aliye hai, asante kwa maana Ayubu ulivyombariki ulimpa maongeo ya ng'ombe na kondoo, ukampa mali nyingi kuliko za mwanzo. Ayubu baada ya kuwa umemjaribu, ulimbariki kwa watoto wazuri kuliko mwanzo. Mungu aliye hai, Ayubu alipopita mapito ulimbariki kwa afya njema kuliko ya kwanza, lakini ulimpa maisha, ukampa kuishi tena, hata kuwaona watoto na watoto wanawe hata kizazi cha nne. Baba, ninaomba baraka hizi zikatembee kwa mtoto wako huyu, mwisho wake ukawe mzuri sana. Mahali alipodhani ya kwamba ameishiwa hapo, kumbe ndio mwanzo wake. E Bwana, maombi haya yakaanzishe mwanzo wa mtoto wako huyu anayenisikia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, asante kwa mafuta unayoyaachilia, asante kwa nuru unayoachilia, asante kwa wema unaenda kuachilia wa mwisho kwa mtoto wako huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Baba, ninaomba maneno haya yawe ni roho ambayo yakafuatilia mtoto wako huyu na kumpa baraka za mwisho wa maisha yake yaliyotakayokuwa bora, yaliyojaa wingi wa siku, yaliyojaa furaha, yaliyojaa neema, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Ninajua Ayubu aliishi maisha ya aina tatu. Aliishi maisha ya mafanikio ya mwanzo, alafu akapitia kipindi cha mapito, halafu akaja maisha ya pili ambayo wanaona Biblia inasema ndio maisha yale ya mwisho wa Ayubu katika mateso yake. Sasa ameingia maisha ya mengine ya furaha. Sasa mimi najua kabisa kupitia ibada hii wewe unaweza ukaelewa uko wapi mpaka sasa, lakini nachojua maombi haya yanaenda kutengeneza mstari mpya, yanatengeneza, yanafungua malango mapya ya maisha yako, yanafungua ukurasa mpya. Endelea kumshangilia Bwana, kwa maana hakika yake ulivyovipoteza ni vichache kuliko unavyoenda kuvipokea. Kwa hakika yake maumivu uliyoyapitia ni machache, ni mengi, lakini furaha inayoenda kutokea ni kubwa. Na ulivyovitarajia hukuvipata, lakini unaenda kuvipata hata ambavyo hukuvitarajia. Mungu wangu akubariki sana. Uwe na miaka mingi na ukaone watoto wako, hata watoto wao, hata vizazi vya nne vya watoto wako ukavione. Mungu wangu akubariki na ukatembee katika mwisho mwema wa kufanikiwa sana. Mungu akachore mstari. Maandiko haya yanaeleza kwa habari ya Mungu kuchora mstari na kuanza maisha mapya ya Ayubu katika mafanikio ya pili. Bwana akakupe mafanikio hayo usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, amen. Basi utashika sadaka yako ya maombi haya na utaenda kumwambia Bwana kama ulivyombariki Ayubu kwa upako ule wa mwisho na ukawa na mambo mazuri, upako huo e Bwana kupitia sadaka hii uachiliwe kwangu, na utamshangaa Bwana. Mungu wangu akubariki na utaachilia hiyo sadaka yako kwenye maombi haya kwenye ile lipa namba M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.